Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na wageni waalikwa na mashekhe wa jukwaa kubwa au la mbele, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhudhuria na kushuhudia kheri hii kubwa, na niwape pongezi Al-Hikma chini ya uongozi wa Al-Akh Abdul Qadir Al-Ahdali na wasaidizi wake. Jambo lililofanyika ni jambo la kipekee kama lilivyozungumzwa, lakini pia ni ibada miongoni mwa ibada za Allah Tabaraka wa Taala na aya miongoni mwa aya zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Dakika zilizotolewa hizi tano hazitoshi kuweza kutoa nasaha ndefu, lakini kama ilivyoelekezwa zile nasaha au uelekezaji wa nasaha za kuwa wataishi vipi hawa vijana wetu. Kuna ndugu yangu alitangulia na mengi akasema, yale tunayochukulia sisi ni kama chachandu kwenye mlo. Baba Kiruwasha amesema mengi, na ndugu yangu mshairi mahiri kutoka Burundi, shairi lake halikuacha kona hata moja, isipokuwa kuna eneo dogo ambalo ningependa kuwekea mkazo. Ndugu zangu wanandoa, sisemi wale wapya tu, hata wale wakongwe, kwa sababu hii ni ibada, kwa kweli lazima itakuwa ina taratibu zake. Tumeshuhudia kwenye maeneo ambayo tunaishi migogoro ya wanandoa inayotokana na kutojua zile sheria za hii taasisi ya ndoa, kwa sababu mtu akishaoa ajue kwamba ameingia katika uwajibikaji. Ndoa ni ibada, lakini ni masuhulia. Al-Akhi Arif amegusia kwamba kutoka sasa hawa waolewa majukumu mbalimbali sasa yamekuwa kwa mume. Ikiwa watafanya vizuri, alhamdulillah, wakikosea dhima inarejea kwa mume. Hivyo wito wangu kwa wanandoa wote, wale ambao wanazijua sheria za ndoa waziheshimu na kuzifanyia kazi, kwa sababu zinatoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Na kwa wale ambao hawazijui wakubali kupiga magoti kwa mashekhe ili waelekezwe, kwa sababu ni jambo ambalo wanavyuoni wote wanakubaliana kwamba Muislamu la yahillu lahu an yuqdima ala amalin au ala shay'in illa an ya'rifa hukma. Kwa hiyo kujiingiza katika taasisi ya ndoa haitoshi tu kuwa unacheka, unafurahi, mapenzi ya kimwili, lakini ziko sheria ambazo kila mmoja wetu anawajibika nazo. Ziko sheria ambazo mume au haki ambazo mume lazima azitekeleze kwa mkewe, na ziko sheria na haki ambazo lazima mke azitekeleze kwa mumewe, na hizi hazijulikani ila kwa kujielimisha. Kama semina ambazo zimetangulia kwenu ziliwaelekeza kwa upana, basi wasia wangu ni kwamba ziheshimni na kuzifanyia kazi. Lakini kama ziligusa mengine na hamjajua ABC za ndoa, narudia kwamba mashekhe wapo, pigeni magoti ili ujue kwamba kwa kuwa nimekushaoa haki zangu ni zipi ambazo naweza kuzidai kwa mke na haki za mke ni zipi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimehusishwa na vimeelezwa bayana. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, haki za pande mbili, haki za wanandoa ni kitu cha lazima. Tumeshuhudia baadhi ya ndoa zimevunjika, aadhana Allahu min dhalik, sababu tu kwa sababu ameingia ndani, mkewe hakuja kumpokea kwa wakati, Akaweka alichoviweka chini na ikawa ndio shari. Lakini ukishajua mimi haki zangu kwa mke ni zipi, na huyu akijua haki zake kwa mume ni zipi, itakuwa ni salama. Lakini tumeona pia baadhi ya waolewa wake wanafikiria hii ndoa ni linki inamfanya aungane na milki za mume. Wapo ambao ima wakiachwa anadai, anasema tugawane hii nyumba au tuuze hii nyumba. Anafikiria ile mujarradi wa kuwa kaolewa, basi zile milkia za mume zinakuwa ni zake. Au huyu kwa kule kuoa anadhani zile milki za mkewe ni zake, bali anakuwa hafanyi hata kazi, anasema nimepata jembe. Mimi nasaha zangu na salamu zangu kubwa zinajikita kwamba wanandoa, nyinyi wapya au sisi ambao wakongwe, lazima tuhakikishe kwamba tunajua haki za pande mbili. Hii itakuwa ni salama kwetu, mapenzi na upendo utakuwepo, lakini radhi za Allah tabaraka wa taala pia zitakuwepo. Vinginevyo tukichukulia ndoa ni kama furaha tu ya kufurahisha mwili, hiyo itakuwa si sawasawa. Tutambue hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila aliyeoa au kuolewa ameingia katika ibada hiyo, lazima kanuni, taratibu, utaratibu, adabu zizingatiwe. Hizi ndio salamu zangu fupi. Nafikiri nimetumia vizuri dakika zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.